Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Imekuwa ni kawaida kwa mashabiki wa bibie Wema Sepetu ambao kwa wakati mwingine naweza nikasema wanakuwa wamekosa busara kumuuliza maswali ambayo kiukweli yamekuwa yakimliza yeye mwenyewe Wema kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Hakuna mtu ambaye hatambui kwamba Wema Sepetu hana uwezo wa kupata mtoto, na hivyo basi watu wamekuwa wanauliza maswali ambayo kiukweli yamekuwa ni ya kichonganishi, pia vile vile ambayo yamekuwa yakimliza sana Wema Sepetu. Lakini naweza nikasema taarifa au habari nzuri na mbaya kwa wakati mwingine ni kwamba Wema Sepetu ameamua kufunguka mambo mazito zaidi. Kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Wema Sepetu katika moja ya picha zake ambazo alikuwa ameziposti, alikuwa yeye tu, kama tunavyotambua kabisa kwamba Wema ni moja ya watu ambao wanafanya poa zaidi, lakini ni macelebrity ambao kiukweli wanazidi kujiachia siku hadi siku. Lakini jambo kubwa ni kwamba aliweza kuposti picha ambayo ilienda vyema, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kuna shabiki ambaye alikwenda kucomment katika picha hiyo ya Wema Sepetu, na Wema alikwenda kujibu kama ifuatavyo. Hiyo comment ya Wema imekuja kuibua simanzi nzito zaidi, lakini pia vile vile maneno mengi na watu hata kusema kwamba mashabiki basi wanapaswa kuwa na mipaka. Lakini kitu kingine, kama kweli wewe ni unamfuatilia na kumkubali celebrity yoyote yule au celebrity fulani, huwezi kumuuliza maswali ambayo unaamini kabisa kwamba yanaweza yakawa ni kikwazo kwa upande wake. Hebu tazama hapa Wema jinsi alivyojibu. Alisema kwamba sina jinsi mpenzi wangu, na sitokuwa mwanamke wa kwanza aliyekosa mtoto, na hata hivyo analidhika tu na kitendo cha kuwapenda watoto hata kama sina one of to my call my own. Yote ni mipango ya Allah, mimi ni mja wake tu, ila sio kwamba sitaki, natamani sana, but kama sio majaliwa yangu basi alhamdulillah for everything. Usipende kunizungumzia kitu kinachoniumiza, ukajifanya you mean well, sijapenda na kubloku. Hiyo imekuwa ni kawaida ya Wema pale watu ambapo wanamuuliza maswali ambayo kiukweli yamekuwa yakimtoa machozi, basi moja kwa moja au kuzungumzia kitu ambacho yeye hajapenda, huwa block na kuona kabisa kwamba ni wapuuzi ambao wanampotezea lamani kabisa. Kitu kweli kama hicho lazima mtu afanye hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza. Lakini pia vile vile tunatambua kabisa kwamba Wema ni mtu ambaye amekuwa akifanya poa, lakini jambo la yeye kuweza kupata mtoto limekuwa ni kikwazo kikubwa, licha ya kwamba inasemekana alikwisha wahi kupata ujauzito, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa si riziki, na hivyo basi mimi sijajua kwamba alitoa kwa makusudi au ilikuwa ni bahati mbaya. Lakini mwisho wa siku kwa hivi sasa Wema hana uwezo tena wa kupata kitu kama hicho, lakini kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu naweza nikasema lolote linawezekana, na hivyo basi unaweza ukaja kukuta mwisho wa siku Wema akawa ni mama. Hivyo basi mashabiki mnapaswa kuwa makini, na hivyo basi kwa kile ambacho amekizungumza Wema mwenyewe mnapaswa kuwa naye. Kama kweli wewe ni shabiki wake wa kufa na kupona, ni wakati mwafaka wa kumpa moyo kwa kile ambacho kinaendelea, na si kumuuliza maswali ambayo unaona kabisa moja kwa moja yatamuumiza. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwembe bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.